Ni wakati mzuri kabisa, ni siku nyingine tena, niite Esco na leo niko mjini bwana, nimekuja kuzungumza na wanafunzi wa chuo kama kawaida, chuo cha CBE. Unaelewa wanafunzi hawa bwana, nina jambo moja ambalo ningependa kuongea nao sana sana wanafunzi wa kike, niwaulize kuna uhusiano gani kati ya simu za iPhone na wanafunzi wa chuo wa kike. Wengi sana wamekuwa wakipambana wakitumia kila mbinu, kila njia kuweza kumiliki simu za iPhone, na wengine wanafanya mpaka matukio mabaya, kutembea na wababa, kufanya kila aina ya njia ambayo itamwezesha yeye kuweza kumiliki simu ya iPhone, kufata mkumbo na vitu kama hivyo. So niko hapa kuzungumza na wanafunzi hawa waniambie kuna uhusiano gani kati ya kumiliki simu za iPhone na wanafunzi wa kike wa chuo. Baki na sisi. Mambo, uko salama?
Poa. Niko salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Majina yako?
Rehema.
CBE unasoma kozi gani?
Bachelor in Marketing.
Mwaka wangapi?
Wa kwanza.
Mpya kabisa, na nyinyi wageni wageni.
Yeah.
So far masomo unaonaje? Ndio mpya kabisa chuoni, magumu au rahisi?
Hapana, kawaida ni kupambana tu mdogo mdogo ya.
Sawa, kama binti ambaye upo chuo, msomi, nataka nisikie take yako ni ipi? Nijue kuna uhusiano gani kati ya simu za iPhone na mabinti wa chuo, kwa sababu naona wengi sana wakipambana. Yaani mtu akiingia chuoni pale anafanya kila njia aweze kupata iPhone na hivyo aonekane anatamba chuoni. Hebu niambie kuna uhusiano gani kati ya hizi simu na ninyi wanawake?
Kwa upande wangu mi naona like sio wote, ila sababu kubwa naona yani ni kama peer pressure tu. Unakuta mwanafunzi ametoka kwao, amefika chuo, anaona yani kila mtu ana iPhone. Kwa sasa mimi mbona ana simu fulani? Yani anataka aige maisha mwenzake, na wakati yeye maisha, labda maisha yao yani maisha yake na ya huyo mtu hayafanani. So anaona yani wana fake maisha. Kwa mtu ana hustle by any means na yeye apate hiyo simu. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Wow, wewe simu yako simu gani?
Ni iPhone 11 Prime.
iPhone
Yeah.
Utamani 13, 14?
Kiukweli nimeridhika nayo hii, lakini it's real, natamani, ila kwa sasa hivi uwezo wangu ndo uko hapa.
Kuwa mkweli.
Na sio kama nimefanya mi pia pressure, hapana. Nimeanza kwa nayo toka niko nyumbani. Yaani ni kitu ambacho nimeanza kukimiliki kabla, sio kwamba nimeigiliza, yeah.
Tokea labda mbaba fulani hivi akasema Rehema, eh? Si Rehema, si ndio?
Yeah.
Rehema na 16 Pro Max hapa. Utakataa? Mpya kabisa kwenye box lake.
Sasa siwezi kukurupuka tu eti mtu katokea from nowhere anakwambia hivi hapa 16 Pro Max, lazima awe na kitu na
Ndio hicho anakuhitaji lakini ana Pro Max 16.
hapana, inategemeana. Siwezi kubali tu ile
Jibu nachukua sichukui.
sichukui.
Mbona unacheka?
Kiukweli siwezi chukua, hawezi tokea mtu tu from nowhere akakupatia simu. Zaidi ya kuona issue yake.
Watu wanatoa. Watu wanatoa hizo simu, wanawahitaji mabinti, watu wanatoa. Katokea mbaba mmoja na kitambi mfupi mweusi anasema bwana Rehema na hii hapa iPhone 16 Pro Max.
Tachukua. Tachukua, yani inategemeana.
Hapa sasa umeona unavyo kwamba je, kuna uhusiano gani kati ya wanafunzi wa kike wa chuo na iPhone?
Sasa hapo uhusiano,
Yaani ukiwa nayo unajisikiaje chuoni?
mimi nasikia kawaida, ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo yani kwangu ni kawaida, yani sio kwamba ina ulazima wote, hapana. Ni choice tu ya simu. Kama mtu, kuna mwingine anapenda Samsung, mwingine anapenda iPhone. Kwa hiyo for me it's iPhone.
Ushauri kwa wale mabinti ambao wanatumia njia mbaya kupata hizi simu, unawashauri nini?
Warizike tu na alicho nacho. iPhone ni vitu vya kawaida tu kama vitu vingine vile, yani vitu vingine kama Samsung, sijui nini, mavazi, yani vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni kuridhika tu na ulicho nacho. Kama ni unapenda iPhone, una focus na unachofanya, at the end of the day unapata hela yako unanunua. Lakini usikurupukie eti because mtu fulani anayo na mimi lazima niwe nayo.
Haya, asante.
Asante pia.
Mambo?
Poa.
Kwa salama. Unaitwa nani?
Hope.
Tumaini.
Aha.
Jina zuri sana.
Asante.
Niambie unasoma kozi gani hapo?
Marketing.
Mwaka wangapi?
Kwanza. Aha.
Mgeni kabisa.
Ndio.
Masomo yakoje so far?
Magumu sio sana lakini hivyo.
Hope. Nataka nisikie mtazamo wako ni upi. Uniambie kuna uhusiano gani au kuna ukaribu gani kati ya hizi simu za iPhone na wanafunzi wa kike wa chuo, kwa sababu wengi naona wakipambana sana ili mradi tu amiliki iPhone aonekane pia anayo. Wewe kama binti wa chuo unaichukuaje hii? Tuambie maoni yako.
Labda kwa sababu ni simu nzuri. Ni nzuri kamera hivyo nahisi.
Wewe simu gani unatumia?
iPhone 11.
Hujafikiria kuongeza labda 12, 13?
Kwa sasa hivi hapana, sijafikiria.
Umesema ni simu nzuri, lakini sasa wengi wanatumia kila njia ili kuipata, iwe ni njia haramu ama halali. Wengine wanadiriki hata kuuza miili yao tu ili kupata iPhone 16, 15. Unazungumziaje hiyo?
Kuhusu nini? Kuuza miili yao?
Mwingine anatumia kila njia hata kuuza mwili wake tu kwa mtu ili apate pesa kununua iPhone 16. Wewe kama mwanafunzi wa kike unazungumziaje hilo?
Da. Tuache tu basi, basi. Tujitahidi tu kuridhika basi.
Ukipewa ofa ya iPhone 15 unachukua?
Offer.
Mtu katokea mbaba mmoja anakupa simu hiyo ya bure, lakini pia ana yake anayataka. Pro Max 15 mpya kwenye box lake.
Mungu wangu sijui, lakini nisidanganye, naweza nikachukua. Naweza nikachukua. Lakini sasa hapo kwenye suala la kutoka na mbaba, hiyo nayo shughuli.
Baba mume wa mtu hivi ana kipara hivi,
Nikajitahidi, hapana, siwezi. Siwezi.
box lake mpya kabisa.
Hapana, siwezi. Siwezi.
Akiwa somi wa mtu,
Akiwa sio mume wa mtu, nakubali. Nakubali ndio. Ndio. Mume wa mtu naogopa, naogopa kulogwa.
ile kama somi wa mtu,
Na nakubali ndio, sasa si mume wa mtu.
wewe uko tayari kutumia njia yoyote upate iPhone 15.
No, sijasema hivyo.
Sasa umeiona, umepewa, nasikiliza Hope na simu hii hapa 15 Pro Max na kuhitaji Hope, lakini nakupa simu ili nikupate.
Kama ni mtu tuna date hapo sawa, lakini sasa
Sio ile kudate kama ile main chicks nini, hamna, ile imetokea tu kwa ajili ya, yani kwa ajili ya simu tu.
hapana, siwezi. Siwezi.
Ile ulisema unakubali.
Lakini sasa sikuelewa mwanzo unamaanisha nini kwa
Ulielewaje Hope?
nilielewa labda nikipata maybe boyfriend au ehe akaninunulia akaniletea nitakubali.
Yaani labda mtu wewe anakuhitaji akitumia njia ya iPhone anakupata. Labda mtu anamtaka Hope kwenye mahusiano, akaamua kutumia njia ya iPhone anampata.
Sikubali. Sikubali kwa sababu wapo unajua da bwana. Da watu naona iPhone ni kama watu wengi wanaonga, si unajua eh? iPhone yani ni kitu kidogo sana. Kwa kwangu mimi siwezi kukubali kwa sababu ningekuwa nimekubali sasa hivi ningekuwa nayo.
Ushapata hizo ofa
Ndiyo, ishawahi kutokea.
za iPhone?
Yeah.
Una iPhone gani?
Inategemea na mtu anakwambia ukimkubalia hivyo, au unakutana na mtu anakwambia labda akupe umpe one night afu anakupa labda 1.5 hivyo, yani inategemeana.
Ushapata hizo ofa?
Ndiyo tayari.
Mara ngapi?
Sio mara nyingi bwana, mara moja moja.
Ilikuwa ni shilingi ngapi ngapi unaambiwa unapewa?
Sasa inategemeana na mtu
Mara ya mwisho uliambiwa unapewa shilingi ngapi na ukachomoa?
tu.
Ilikuwa ni mtu wa, ni kijana au mtu mzima sana?
So mtu mzima, yani ukimuona ni mbaba kijana.
Akasema sitaki.
Ndiyo. Aha.
Baada hapo ukujuta, ulijisikia raha kukataa ile hela?
Sasa ndiyo.
Feel proud kabisa. So kinyonge bah, unakataa kunalia.
Hapana, hapana.
Basi Hope wewe ni mfano wa kuigwa. Umekataa kweli?
Ndiyo. Aha.
Na ni mara nyingi unakataa.
Aso mara nyingi, maana mimi sikutani na hao watu sana. Sasa inategemeana mara moja moja ukitoka ukakutana nao ndio hivyo.
Nimependa kuona kwamba Hope udanganyiki kirahisi. Yaani hata mtu awe na milioni 10 wewe ukubali.
Unacheka.
Nimefurahi. Nimefurahi.
Sawa, nataka nisikie una ushauri gani kwa wale mabinti wenzako wa chuo ambao wao wanatumia hata hizo njia za kuuza miili ili kuweza kumiliki tu hizo iPhone 15, 16. Hebu ushauri kwao.
Da, ushauri. Wajitahidi tu, tujichunge yani, he. Kwa sababu kuna maradhi hivyo.
Asante Hope.
Asante pia.
Mambo?
Poa.
Uko salama?
Niko salama.
Mbona umepoa sana?
Hapana.
Majina yako?
Mariam.
Mariam. Masomo so far yakoje?
Sio magumu, sio mepesi, kawaida.
Sawa. Mariam, na swali kwako. Natamani kujua kama mwanafunzi wewe wa chuo wa kike, uniambie kuna uhusiano gani kati ya wanafunzi wa chuo wa kike na simu za iPhone? Nimeona wanafunzi wengi sana wakipambana kumiliki hizi simu kwa njia mbalimbali, nyingine halali, nyingine haramu. Kwa upande wako wewe kama mwanafunzi, unahisi kuna uhusiano gani kati ya nyinyi wanafunzi na hizi simu?
Labda tuseme labda ni mashindano. Ehe, watu wanataka kushindana ndio maana. Ehe. Kwa hiyo akiona mwenzake huyu anatumia hii iPhone, na mimi lazima itabidi na mimi nitumie iPhone. Lazima mimi nipambane nitafute. Kwa hiyo yani ni mashindano tu ya kawaida.
Okay.
Ehe.
Unahisi pengine baadaye inakuwa ina madhara gani? Kwa sababu labda wengine uwezo ni mdogo, ana force kumiliki hizo iPhone 15, 16, 13, huoni kama pengine kuna shida?
Shida ipo lakini ndio hivyo. Hasa si ndio ushasikia mashindano. Kwa hiyo kwa mashindano mtu atapambana kivyovyote, lazima atataka tu. Yaani lazima nipate. Kwa hiyo nitatumia njia hii, lazima nipate. Ehe.
Wewe simu gani unatumia hii?
Google Pixel.
Unataka iPhone
Na sijawahi kuzipenda.
wala kutamani?
Sijawahi.
Neno moja kwa ambao wanatumia hata njia mbaya kumiliki iPhone, unawaambia nini?
Yaani kila mtu atumie na uwezo wa kitu, yani uwezo wake. Ehe.
Haya, asante.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Violet.
Bye. Unasoma kozi gani CBE?
Tusome CBE.
Unasoma wapi?
AE.
Oh, sawa. Masomo yakoje?
Fresh.
Wanafunzi wa vyuo wa kike wanapambana sana kumiliki iPhone. Wengine hutumia njia halali, wengine haramu, ili mradi tu ionekane na miliki iPhone. Wewe unaizungumziaje hii?
Actually mimi naona wengi ni kutokana labda na malezi au wengine ni ile kuiga maisha ya mtu. Vile anamwona mwenzake, why kwa nini huyu anaishi mimi nisiwe nacho? Ndio ile mtu anaamua atumie njia mbadala kuipata maybe hiyo iPhone, sijui iPhone ngapi, sijui nini. Ndio hivyo anaamua kutumia njia ambazo sio halali.
Okay.
Lakini kikubwa nachoona maybe hivyo kuiga, tamaa tamaa.
Wewe simu gani unatumia?
Natumia Samsung.
Samsung. Hujatamani pengine kumiliki 16 Pro Max iPhone?
Hapana.
Maana ndio fashion kwa wanafunzi wa vyuo wa kike.
Labda niseme iPhone sio simu yangu pendwa.
Sasa wale ambao wanatumia kila njia, yani labda hata kuuza miili yao kumiliki hizi simu, mabinti wenzako, unawashauri nini?
Mi niseme labda njia za kupata kipato cha halali zipo nyingi. Maana wanachuo wengi waliopo chuoni si wanapata boom. Mtu anaweza akafanya uwekezaji akanunua hisa. Kwenye kununua hisa anaweza, kwa sababu ni vile anafanya kitu kwa malengo, si ndio? Mfano mimi niseme nataka maybe kweli kumiliki maybe hiyo iPhone 16 Pro Max sijui nini, ili niipate ile simu kihalali, nisitumie njia ambazo ni mbaya. Nitafanya nini ili niimiliki ile simu? Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kingine, maybe naamini kwenye investment you can do.
Sawa, asante.
Asante.
Niko na mdogo wangu huyu mwanafunzi wa chuo, napiga naye story kidogo. Mambo shwari?
Poa. Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema. Neema, unasoma chuo gani? Kozi gani?
Nasoma CBE, course inaitwa Marketing and Tourism and Events Management.
Okay. Mwaka wangapi?
Wa pili.
Kwa kidogo mzoefu hapa, au sio?
So sana.
Sawa Neema, nataka nisikie kidogo take yako ni ipi kama mwanafunzi wa chuo wa kike. Kuna uhusiano gani kati ya mwanafunzi wa chuo wa kike na simu za iPhone hizi 13, 14, 15? Imeonekana wanafunzi wa chuo wa kike wakipambana sana kuzipata, wengine wanatumia mpaka njia mbaya kumiliki hizi simu. Hebu niambie, kuna uhusiano gani kati ya ninyi wanafunzi wa kike wa chuo na hizi simu za iPhone?
Mi ninavyoona ni influence. It is an influence. Na inategemea na mtu, inategemea na mtu. Wengine wanapenda for show off, wengine ni watu wa mitandao mitandao, unaelewa. Kwa hiyo mi nahisi uhusiano unategemeana na mtu, inategemeana na personal use ya mtu, unaelewa. Wengine wanapenda picha. Kwa mfano kama mimi na picha hunitoi. Kwa hiyo nitafanya kadri ninavyoweza nipate simu kali ambayo ndio hiyo iPhone. Nipate simu kali kwa sababu napenda picha, napenda video, kujirekodi, challenges hivyo. Lakini mi nahisi ni influence, unaona? Mtu anavyoona labda mtu anamiliki simu na yeye anapambana, mimi nataka iPhone 10 na ngapi, nataka iPhone 10 na ngapi, hivyo ni influence ya mtu. Alafu kitu kingine ni kutojitambua. Unajua mtu ukishajua mimi uwezo wangu unaishia hapa, au utapata hiyo influence ya kuanza kupambania kitu ambacho kama wewe uwezo wako ni wa Infinix, baki na Infinix yako. Uwezo wako ni wa Oppo, baki na Oppo yako. Watu they are facing different difficulties kwenye kupambana vitu ambavyo sio uwezo wako. Unajua ukishaanza kupambania kitu ambacho sio uwezo wako, it will cost you. It will cost you. Kwa hiyo mimi nahisi uhusiano uliopo hapo, cha kwanza ni influence na pili ni personal interest, unaelewa? Alafu kitu kingine ni kutokuridhika. Unaelewa? Ni kutokuridhika. Mtu ana simu, haridhiki na simu yake. Unajua bwana, ukisharidhika na kitu chako hata kama inatoa kamera sijui ni mawingu mawingu, lakini ukisharidhika hakuna ambacho kitakunini hivyo. Kwa hiyo nahisi ni hivyo, turidhike.
Hii yako simu gani?
11 plain.
iPhone, si ndio? Umesema mtu anakuwa anatamani kupata iPhone apate picha kali na video kali, anatumia kila njia kuipata hiyo simu. Shida inakuja kwenye hizo njia sasa ambazo ninyi watoto wa kike mnazitumia kupata hizi iPhone.
Kweli unajua maisha hatufanani, unaona? Wewe unavyoniona mimi na simu huwezi kujua nimefanyaje. Sasa unavyotaka na mimi na wewe uwe na simu kama nilokuwa nayo mimi, hapo ndo shida inaanzia. Sio kila mtu ambaye mzazi wake anaweza akampa sijui 500,000 sijui shilingi ngapi kununua simu, unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, unakuta mtu yuko radhi ajitoe yeye akalale na mtu ampe hela, mtu yuko lazi, njia zipo nyingi, mtu anaweza hata akakopa huko, au mtu yuko lazi ajinyime asile, at least hivyo. Mtu anaweza kula ajinyime asile, asivae, asema hii semester yote sile, lakini nitachukua simu. Lakini actually mimi napenda tu nitoe ushauri kwa wenzangu. Mimi hii hapa lakini inanitosha actually, sidhani kama nitaongeza na 11 plain.
Waonyeshe ngapi hiyo? 10?
It is very enough for me, very enough for me.
Umeridhika
Yani sidhani kama kuna kitu kingine ambacho labda mzazi wangu kama akiamua kuniongezea it's okay, lakini siwashauri, turidhike, turidhike, yeah.
wewe labda utamani kuwa na 14, 15, 16 ili kutamba pale chuoni, darasani nini.
Unajua ile wimbo nasema chunga tamaa mbaya. Mimi nimeridhika.
Wanafunzi wenzako pale chuoni ambao wanakimbizana na kupata hizi simu unawaambia nini?
Mimi nawaambia ufanye kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Kama una uwezo wa kupata hata iPhone 6, I don't know, Pro Max, wherever, do it. Kama haipo kwenye uwezo wako, don't force it. It will cost you. That's all.
Kwa ushauri huo itakugharimu. Wewe hebu tuongee kidogo dakika 2. Haya, uko poa?
Niko poa.
Majina yako?
Eunice Antoni.
Wewe muoga wa kamera kwa nini?
Hapana, emsikia basi.
Sawa, ni mwanafunzi pia wa CBE, si ndio?
Nipo naye huyu.
Kozi gani?
Marketing.
Nilimuuliza huyu kuna uhusiano gani kati ya ninyi wanafunzi wa kike wa chuo na hizi simu za iPhone. Watu wanapambana sana, kila njia wanafanya, wengine yani mpaka matukio ya ajabu ili wapate hela ya kumiliki hizi simu. Take yako ni ipi katika hali kama hii?
Mi nahisi ni mkumbo tu kujionesha, yani hivyo tu basi. Yaani anafanya kitu ili niwe kama mtu fulani. Hivyo tu.
Wewe ni simu gani?
iPhone 7 Plus.
7 Plus.
Eh.
Utamani 14, 15?
Hapana, uwezo wangu umeishia hapa. Kutamani natamani, ila si ndo mpaka nikiwa na hizo hela za kununulia ndo nita nini?
Sasa kuna ambao wanatamani simu kali kama iPhone 15, 16, wanatumia njia mbaya kutembea na wababa, umeona, kuuza miili yao, lengo tu kupata hizo milioni ngapi kununua simu. Hao wewe unawaambia nini?
Mimi nachowaambia, rizika na ulicho nacho. Usiishi kwa kuigiza. Cha kwako ni cha kwako, hivyo tu basi.
Sasa wewe kwa mfano ukapata sponsor anataka labda akupe iPhone 16, utakataa, utakubali?
Siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali.
Kweli?
Kweli. Kweli kabisa.
Zigo mpya kwenye box lake hivi haujafunguliwa, mpya 16 Pro Max.
Yote. Kwa vyovyote nimeridhika na simu yangu. Siwezi nikakubali. Ndio.
Haya, asante.
Haya, sawa.
Poa vipi?
Uko salama?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tina. Tina.
Tina. Okay, unasoma CBE kozi gani?
Marketing.
Kwa ngapi?
Wa kwanza.
Wote wageni ninyi.
Yeah.
Masomo yakoje?
Yako poa.
Hii simu gani unamiliki?
iPhone 11.
iPhone ngapi? Plain.
Ndio.
Hebu nisikie maoni yako Tina. Kuna uhusiano gani kati ya simu za iPhone na wanafunzi wa chuo? Maana najua asilimia kubwa ya wanafunzi wa kike wa chuo wanakomaa sana kuanza kumiliki hizi simu za iPhone. Hebu niambie uhusiano ukoje hapo katikati?
In short, iPhone ni simu nzuri. Kila mdada anajua anatamani kuwa nayo. Na almost mimi ndio almost sijaanza kutumia nikiwa chuo, lakini mimi mwenyewe nilikuwa natamani kutumia iPhone.
Okay.
Yeah. Ni simu nzuri, wadada wengi wa chuo wanapenda.
Fashion yani.
Picha, fashion show off.
Wale ambao mtu kisa amemwona Tina anayo na yeye pia anataka awe nayo 11 plain. Anatumia hata njia hata mbaya kupata hiyo simu. Unazungumziaje hiyo?
Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kupata. Kwa hiyo mimi nawashauri tu it's better, yani njia mbaya kweli ni sio vizuri. Ila pia ni maamuzi ya mtu cause mtu hawezi kumpangia.
Wewe hiyo umenunua au umenunuliwa, umepewa zawadi ama ni vipi?
Nimenunua hela wazazi.
Kwa hela yako mwenyewe? Haya, wazazi. Okay, safi sana. Utamani labda 15 hivi, 14, 16.
Kutamani kupo, natamani, ila utafika muda nitajiongeza mimi mwenyewe.
Tokea labda mshua mmoja hivi akasema Tina nakupa hiyo, vipi unapokea? Anakubless tu bure.
Ndio nitapokea, kwani sipokee?
Lakini mshua anakuwa na mambo yake anayotaka.
Mambo yake. Sasa hapo kwenye mambo ndo kuna changamoto.
Nakupa hii simu 15 Pro Max lakini nakutaka Tina.
Kama ni kwa namna hiyo ndio of course, ama mtu anayekupa kitu bure bure. Ila it's better ukafight wewe mwenyewe kwa juhudi zako ukanunua kuliko kupewa kwa ajili ya kitu fulani. So unapewa na wewe unatoa.
Kwa hiyo wewe labda ndo amekuja mshua mmoja hivi, ana kipara, ana kitambi mweupe mfupi, ana simu 16 Pro Max kwenye boksi mpya kabisa, haijafunguliwa, anakupa na kuhitaji.
Mimi kiukweli siwezi pokea kwa sababu inaweza ikawa simjui amekuja kwa nia gani. Kwa siwezi pokea.
Nia ndio hiyo, anakutaka.
Siwezi pokea.
Kwa nini?
Kwa sababu najua baada ya kupokea hiyo simu maybe atanihitaji maybe kimwili, hivyo vitu ambavyo mimi mwenyewe kwangu mimi haitakuwa vizuri.
Safi. Wale ambao wanapokea sasa, wanawake wenzako, unawashauri nini ambao wao kidogo kukaza hawawezi? Ofa kama hizi zikija wanapita nazo.
Kwenye kuwashauri, nawashauri tu hiyo pia inatokana na tamaa. Kwa hiyo namshauri tu it's better labda kama ni mwanaume wake apokee, lakini kama ni mtu wa kuja na kuondoka,
Okay, asante Tina.
thanks you.